Siku ya leo tunatambua ya kwamba ni siku maalum kwa ajili ya wanawake wote katika dunia yetu. Tunatambua ni namna gani wanawake wana mchango mkubwa sana hususan katika swala zima la malezi, lakini pia katika swala zima la ustahimilivu na usimamizi wa familia. Mheshimiwa Mneki, nimesimamishwa mbele yako niweze kuwasilisha salamu kwa kifupi tu. Kwanza kabisa nitumie nafasi hii kukupongeza wewe pamoja na jopo lako kwa kazi nzuri mnayoendelea kuifanya ya kuhakikisha wakina mama katika taifa letu wanaendelea kustahimili na kuishi katika misingi, lakini pia wakiendelea kushika nafasi mbalimbali za uongozi. Hongereni sana. Lakini pia sambamba na hivyo, Mheshimiwa Mneki, katika hafla hii ya leo ambayo imekwenda almaarufu kama jiko lako fursa yako, pamoja na mambo mengine, tukitambua ya kwamba Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ilemela na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa pia ni mwanamke. Kwa kutambua umuhimu huo katika jimbo letu la Ilemela, Mheshimiwa mbunge ameshaunga mkono kuhakikisha wakina mama takribani 700 wanapata mitungi ya gesi. Nani kama Angelina? Lakini pia Mheshimiwa Mneki, kama hiyo haitoshi, kwa kutambua umuhimu wa kazi nzuri wa kina mama wanazozifanya katika kujisimamia kiuchumi, lakini pia katika shughuli zote za kimaendeleo, ni Mheshimiwa mbunge huyu hivi karibuni alikuwa na ziara katika kata zetu zote 19 ikiwemo kata hii ya leo ambayo ni kata jirani. Pamoja na mambo mengine, amekutana na wajumbe takribani 941, amekutana na wakina mama wasiopungua 3584 na amekutana na makundi maalum ya wanawake wasiopungua 877. Mheshimiwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza. Mheshimiwa mbunge alipenda kuungana na sisi usiku huu wa leo, lakini imetokea dharura, amehitajika na Mheshimiwa Rais, kwa hiyo yupo safarini, anawasalimia sana. Kutokuwepo yeye hakuna kilichoharibika. Tuendelee kuenjoy katika siku hii ya kina mama. Nani kama wakina mama?
Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa, na kina mama sasa hivi tunaelekea kufikia uchumi mpya. Kwa sababu gani nasema vile? Hapo nyuma hatukuwa hivyo, tulikuwa tuko uchumi wa kati, lakini sasa tunaenda uchumi mkubwa. Mimi niseme kina mama, tutiane moyo, tupendane, tushirikiane, na imani kubwa tutapiga hatua. Nafikiri viongozi wetu hapa wametuonesha kwamba kuna jiko lako fursa yako. Mimi nimpongeze tu binti yangu, nafikiri si mara ya kwanza kukutana na wewe, unatutia moyo na sisi tunapambana. Si wote ni mimi ni diwani lakini ni mfanyabiashara, na mimi nilianza mdogo mdogo, lakini sasa hivi mimi ni mfanyabiashara wa kimataifa. Niwatie moyo kina mama, sio kwamba eti ukiwa na mtaji mkubwa sana ndio unaweza ukafika mbali. Kikubwa ni kujipa moyo, kushirikiana, kupendana, ndio kubwa kwetu sisi wanawake. Mimi nichukue fursa kwa usiku wa leo na tumshukuru mbunge wetu, anafanya kazi kubwa, Mheshimiwa Dr. Angelina Mabula. Ametoa majiko mara ya kwanza kwa wajasiriamali majiko 700, lakini hakuchoka, ameenda kutoa pikipiki kwa watu wa mabodaboda, lakini bado hajachoka, akaweza kutoa pikipiki kwa makatibu kata na wenye viti.
Nyinyi ni mashahidi. Mama huyu ana kazi kubwa halali, anahangaika kuhakikisha Ilemela inang'aa, na Ilemela kwa kweli inang'aa. Ukienda kwenye sekta ya barabara, huyu mama anajitahidi. Ilemela yetu ina lami ya asilimia kubwa sana. Barabara ya Nyamhongolo kwenda Buswelu tuna lami mabarabara mawili, Nyamhongolo mboga mboga na Buswelu wapi pale Coca-Cola. Lakini tuna barabara ya lami inatoka Buswelu na kwenda mpaka Sangabuye, inatoka Buswelu na kwenda mpaka Shibula. Ni kazi za Mama Mabula pamoja na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo wanawake tunajivunia, tukipewa fursa tunaweza.
Tunaweza, na ndio maana leo hapa tumeweza, tumefika hapa, tumependeza. Ameona hii siku isipite bure, lazima wanawake tukutane. Wanawake oye! Kwa mimi niwaombe tushirikiane. Mwanamke ndio kioo cha jamii. Unaambiwa sasa hivi mwanamke ndio anawahi kuamka ndani zaidi ya baba. Uongo uongo? Kina baba wanabaki wamelala, lakini saa 11 mwanamke ana beseni, ana ndoo, anakwenda kutafuta mahitaji ya biashara. Kwa hiyo tusilale wanawake, tunyanyuke, wakati ni sasa.
Na mama wa wilaya ya Ilemela, hatutakubali kumpoteza Mama Mabula kwa hali yoyote ile. Mama anajituma nyanja zote, si kwa kina mama wajasiriamali, nyie ni mashahidi, si kwenye mabarabara, si kwenye vituo vya afya, si kwenye bodaboda, si mashuleni. Huyu mama tumpe nini? Tumpe nini huyu mama? Na nyie akina mama mtajichanganya. Hii nitawakoa. Leo tunakuja hapa kutoa tuzo mbalimbali. Channel 10. Nawashukuru sana kwa kushirikiana na huyu mama yetu. Najua ni siku nyingi mnashirikiana naye na nyie mnajua uwezo wake, ndio maana mmekuja hapa. Mnafikiri angekuwa hawezi, mngekubali kuja hapa kuaibika? Msingekubali kuja kuaibika. Naomba sana wafadhili wetu Azania Benki, tunawashukuru sana kwa kutambua umuhimu wa kina mama. Vile vile Maximilian College na Channel 10. Channel 10 ndio mmebeba ujumbe wote huu, jiko langu fursa yako. Kwa hiyo mama zangu, tuungane mkono akina mama katika shughuli zetu mbalimbali. Akina mama tusikatishane tamaa. Akina mama tuungane mkono. Mwenzio akifanya vizuri, nenda ukamuulize umefanyaje mpaka umefikia hapa. Kukaa kusengenyana sengenyana pembeni ni ushamba tu siku hizi. Ni ushamba. Kwa nini mwenzako akifanya vizuri usimfuate ukamuuliza umefikia hapa, umefanya nini mpaka umefikia hapa, akufundishe? Kwa nini uende kumsengenya sengenya? Si ni ushamba tu. Naomba mama zangu tushirikiane akina mama, tuinuane akina mama. Enzi zile ni za zamani mno. Ukiniona nimechonga wanja vizuri, si uniulize nimechongwa wapi. Ukiniona nimesuka vizuri, si uniulize nimesuka wapi, kuliko kuanza kusengenyana sengenyana. Ni ushamba huo. Naomba kina mama tuinuane kwenye uchumi. Ni afadhali usaidie mwanamke mwenzako. Akikwama mwanamke mwenzako muinue, kesho na kesho kutwa atakufaa baadaye. Nawaomba sana mama zangu, tufanye kazi. Wakati wa kubweteka sio sasa hivi. Huwezi kupata pesa umekaa. Chacharika mwanamke. Na nashukuru sana wanawake wa Mwanza siku hizi. Asubuhi utakuta wanawake ndio wako barabarani na masinia na nini, wanaume wamelala tu. Mwanamke ukiwa na pesa yako wewe mwenyewe unaringa bwana, si unaringa? Mambo ya kuombaomba sasa hivi hayapo, hayapo.
Leo waalikwe hapa na Channel 10 kuja kwenye jiko la mama, uanze kujiuliza eti nitavaa nini, sijui nini nini. Ya nini? Ni ushamba huo. Mwanamke toka, tafuta kanguo kako keusi. Tumeambiwa keusi kapo, watu wamevaa vyeusi. Na wapongeza sana akina mama. Mungekuwa mnategemea pesa ya kuombaomba, sidhani kama hawa akina mama mngekuwa na nguo nyeusi wote. Lakini sasa tunajitambua akina mama, tunajitambua akina mama. Na waomba sana tuungane mkono, tusapotiane akina mama. Mwenzio ukimwona kwamba anaelekea kusaidiwa, msaidie. Mimi kwa kuwa ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Naomba sana kina mama tujitokeze kwa wingi, tuwaangalie watu walio na uwezo, wanawake wenye uwezo, tuwaunge mkono, tuwaunge mkono, tusiwadodoe sisi wenyewe. Utashangaa mtaa una watu 200, wanawake wako 100 na kitu, halafu mwanamke anachukua fomu anakomea kura 60. Kwa nini? Ni ushamba tu. Naomba tuungane mkono. Mwanamke mwenzako akichukua fomu kwenye mtaa, wanawake tuko wengi kuliko wanaume. Wanaume wasituchezee sasa hivi mambo ya kuambiwa eti kambi langu kambi langu, hapana. Mwanamke mwenzako akichukua fomu, wanawake wote tuunge mkono, tuunge mkono. Hata kama na kasoro kidogo tutamrekebisha, kuliko mnaacha mwanamke mwenzenu mnampigia mwanaume. Hapana. Nawaomba sana mama zangu, tuwasaidie. Uchaguzi wa serikali za mitaa, kwenye vitongoji, kwenye vijiji, kwenye mitaa, naomba mwaka huu tuwaonyeshe mfano kwamba wanaume, kwamba sisi tumeshapevuka vya kutosha, wanawake tunaweza. Mama yetu Samia Suluhu Hassan ameshatuonyesha njia. Mama anaweza, mama anaweza. Kwa hiyo mama zangu, tuungane mkono, tuwatafute wanawake wale wenye uwezo, tuwatafute kuanzia sasa hivi, tuwajenge. Wakati wa kuchukua fomu, tuchukue fomu kwenye mitaa, kwenye vijiji, kwenye vitongoji. Sehemu yoyote ambayo atachukua mwanamke, naomba mnifuate, nione kama mwanaume atakatisha, nione kama mwanaume atakatisha. Na waombeni sana mwaka huu tukishamaliza kuweka msingi, manake serikali za mtaa ni msingi. Mwaka kesho wanawake tuna jambo letu jamani. Sasa hivi kama huna pensi ya jinsi itafute.
Angelinamabura.
Ndio, habari za jioni.
Salama, habari ya majukumu?
Nzuri, naomba kuongea na Mneki na kina mama.
Halo?
Halo, Mheshimiwa Mneki,
Ndio mama.
hongera kwa siku ya wanawake.
Asante sana na wewe pia mama yetu.
Yaani kwa kweli Mungu ni mwema. Nawashukuru sana sana na nikushukuru wewe pia kwa kuweza kushiriki.
Amina, amina.
Nilitamani sana tuwe pamoja, nilitamani sana, lakini ratiba ya kitaifa ikanifunga. Ninawapenda, ninawatakia kila lililo jema, na wale
Ndio. Nimeshawaambia.
watakaopata tuzo zao wasikate tamaa, waendelee, maana jiko lako ni fursa yako.
Ndio.
Sasa Mheshimiwa Mneki, nadhani kina mama hao
Tunashukuru sana.
Ndio.
Ni mwanzo tu, tunaanza kuona jinsi gani ya kuwawezesha.
Ndio.
Ilitakiwa iwe mchana, wangekuja na vifaa vyao na bidhaa zao wangeweza kuuza, lakini ratiba zikagongana ikashindikana.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo nasema tu ni mwanzo mzuri, ni kushukuru sana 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 kwa kushiriki, lakini niwashukuru wote na niwatakie.
Asante sana.